Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni kawaida yetu sisi wanadamu kulalamika katika kila fani ya maisha yetu. Mwenye watoto atalalamikia namna watoto wake wanavyomtesa, mwenye mume atalalamika namna mume wake anavyompa tabu, mwenye mke atamlalamikia mke wake, mwenye biashara atalalamikia biashara yake ambavyo haiendi, mwenye shughuli atalalamikia kazi yake. Haya ni maisha yetu ya kawaida. Tumekuwa katika kila jambo letu tunalalamika, lakini kwa bahati mbaya yote haya tunayafanya kwa sababu tunawaangalia waliokuwa na juu yetu, hatutaangalia wale waliokuwa chini yetu. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, undhuru ila man asfala minkum, mtizameni aliyekuwa chini yenu. Ukitaka kujipima wewe katika maisha yako, mtizame mtu aliyekuwa chini yako. Ikiwa wewe una watoto na unaona wanakusumbua, mtizame ambaye hajazaa. Ikiwa wewe una mke ambaye unaona anakupa tabu, mtizame ambaye hajaoa. Ikiwa wewe unakuwa na mume ambaye anakusumbua, mtizame ambaye hajaolewa. Ikiwa wewe ni mgonjwa unalalamikia maradhi yako, mtizame aliyelazwa kabisa kitandani. Hivi ndivyo wewe utakavyoishi katika maisha kwa kushukuru. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala msimtizame aliyekuwa juu yako, kwa sababu ikiwa wewe una basikeli yako walalamika, wataka kumwangalia mwenye gari, tizama yule anayetembea na miguu, ndio utajiona wewe mwenye basikeli ni mfalme. Ikiwa wewe watembea na miguu, wataka kulalamika kwa sababu wewe watembea na miguu, mtizame kiwete asiyeweza kutembea. Lakini ukitizama wa juu yako, siku zote wewe utakuwa ni mtu wa kulalamika. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, fahuwa ajdaru an la tazdadu ni'matallah, kwa kufanya hivyo hamtoikufuru neema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tusikufuru neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, kwani katika kila neema tulionayo kuna wenzetu wanaitamani. Tuangalie waliokuwa chini yetu, tuangalie ambao hawajapewa, ndipo tutakapomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwatizama wa chini yetu na tuwe wenye kuzishukuru neema zake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.